Aina sita za watu ambao Mungu huwaondoa kwenye maisha yako anapotaka kukubariki. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia aina sita za watu ambao Mungu anapotaka kukubariki huhakikisha na kuwaondoa watu wa namna hii. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza swali la namna hii. Je, ni aina zipi za watu ambao Mungu huwaondoa anapotaka kubariki? Na wengi wao wameishia pasina majibu yoyote. Leo nimekuandalia somo hili zuri sana. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kulike video hii kisha kukaa kwa kutulia na kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika, Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie aina sita za watu ambao Mungu huwaondoa kwenye maisha yako anapotaka kukubariki. Aina ya kwanza ni wakatisha tamaa. Hawa ni watu ambao wanakudhihaki pamoja na kukukatisha tamaa katika maono yako na kukufanya utilie shaka wito wako. Hawa ni watu ambao wanakuwa wanakuambia maneno mabaya ambayo ya kukatisha tamaa. Uwepo hao huleta dhoruba kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu huwaondoa kabisa kwenye maisha yako. Aina ya watu hii Mungu huwaondoa kwenye maisha yako wakatisha tamaa ni watu ambao wanakuambia maneno ambao maneno yale yanakufanya ujisikie vibaya kabisa. Maneno yale yanakuwa yanaua ile nguvu ya uwezo ulioko ndani mwako. Wanakuwa wanakutupia maneno mabaya ambao maneno yale yanakukatisha kabisa tamaa, yanakuondolea kabisa ile nguvu ya kujiamini. Kwa hiyo aina ya watu hawa Mungu waondoa kabisa kwenye maisha yako. Wale watu ambao ni wakatisha tamaa, wale watu ambao wanakukatisha tamaa kwenye wito wako, wanakufanya kabisa usijiamini kwenye wito wako. Aina ya namna hii au aina ya watu hawa Mungu waondoa kabisa kwenye maisha yako. Lakini aina ya pili ya watu ambao Mungu huwaondoa kabisa kwenye maisha yako anapotaka kukubariki ni maadui wa siri. Hawa ni aina ya watu ambao wanatabasamu mbele yako lakini wanakuonea wivu kwa siri. Pia hawa ni watu ambao wanakushambulia kwa siri pasipo wewe kujua. Aina ya watu wa namna hii ni maadui wa siri, ni marafiki wa karibu, wanaonekana ni watu ambao wako kabisa pamoja na wewe. Hawa ni watu ambao wanaonekana wako karibu yako, ni watu ambao wanaonekana ukiwaangalia kwa nje unaona kabisa ni watu wema, lakini ndani mwao ni watu ambao wamejaa na chuki, ni watu ambao wamejaa na wivu, ni watu ambao wanaumizwa na mafanikio yako, ni watu ambao wanakushambulia kwa siri pasipo wewe kujua. Hawa ni watu ambao wanaonekana wako bega kwa bega na wewe, lakini kumbe kwa siri ni watu ambao wanakushambulia kabisa. Kwa hiyo Mungu huwafichua na kuondoa ili kulinda hatima yako, maadui wa siri. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 22 na mstari wa kwanza hadi wa 6, imeandikwa nukuu, ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka, na wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwako mkutano. Kwa hiyo unaanza kuona hapa Yuda alikuwa ni mtu ambaye alionekana yupo karibu sana na Yesu Kristo, lakini kwa siri alikuwa akimsaliti, kwa siri alikuwa hayuko karibu naye, walikuwa hayuko, hana umoja naye. Kwa hiyo hawa ni watu ambao Mungu huwaondoa kabisa kwenye maisha yako ili kulinda hatima yako, maadui wa siri. Asilimia kubwa ya watu wamezungukwa na watu wa namna hii, maadui wa siri. Ni watu ambao wanaonekana wako karibu nao, lakini kwa siri wanawashambulia, kwa siri wanawawekea ukinzani wa kutosha. Aina hii ya watu Mungu huwaondoa kabisa kwenye maisha yako. Pia hawa ni watu ambao wanaweza kuharibu, wakawa ni watu wanaweza kuwa ndio chanzo cha kukwamisha maendeleo yako pasipo kujua. Ni watu ambao wanaweza kuwa wanakuchekea, wanatabasamu kabisa na wewe, lakini ndani yao wanakuonea hasira na wanaona wivu kabisa. Lakini aina ya tatu ambao ya watu ambao Mungu huwaondoa kwenye maisha yako anapotaka kubariki ni watu ambao ni wapokeaji tu na si watoaji. Hawa ni aina ya watu ambao hupenda kunufaika tu na mafanikio yako, lakini kamwe hawachangii wala kuunga mkono wito wako ambao Mungu kaweka ndani mwako. Hawa ni watu ambao wanapenda sana kunufaika na mafanikio yako, lakini hawapendi kabisa kukusapoti, hawapendi kabisa kukuunga mkono. Lakini unapokuwa umefanikiwa, wao ndo wanapenda kunufaika tu na mafanikio yako, ila hawakusapoti wala kukuunga mkono. Aina ya watu hawa Mungu huwaondoa kabisa kwenye maisha yako anapotaka kubariki. Wale watu ambao huwa wanapenda kupokea tu, wapokeaji na sio watoaji. Aina ya watu hawa Mungu huwaondoa kwenye maisha yako anapotaka kubariki. Watu ambao wanapenda sana kunufaika na mafanikio yako. Asilimia kubwa ya watu wanaishi kwenye maisha ambao wanaishi na watu wa namna hii, watu ambao wanapenda kunufaika kutoka kwao, lakini hawa watu hao hawawaungi mkono wala hawaonyeshi ushirikiano kabisa juu ya wito ambao Mungu ameweka ndani mwa watu. Kwa hiyo watu wa namna hii ni watu ambao Mungu huwaondoa kabla au anapotaka kubariki. Watu ambao ni wapokeaji na si watoaji. Watu ambao wanapenda kupokea tu, lakini kwenye kutoa inakuwa kwao ni ngumu. Watu wa namna hii ni watu ambao Mungu huwaondoa kabisa kwenye maisha yako. Lakini aina ya nne ya watu ambao Mungu huwaondoa kwenye maisha yako anapotaka kubariki ni watu ambao hawaamini maono yako pamoja na ndoto zako. Watu ambao hawaamini kabisa maono yako pamoja na ndoto zako. Mungu huwaondoa ili mazingira yako yajazwe na wajenga imani. Watu wa namna hii, watu ambao hawaamini kabisa, watu ambao hawaamini ule wito ambao Mungu ameuweka ndani mwako. Watu wa namna hii Mungu huwaondoa kabisa kwenye maisha yako. Lakini aina ya tano ya watu ambao Mungu huwaondoa kabisa kwenye maisha yako anapotaka kubariki, watu ambao wana wivu pamoja na ushindani. Hawa ni aina ya watu ambao wanaumia sana wanapoona mafanikio yako, lakini pia ni watu ambao hawatamani kabisa kuone ukiwa na furaha. Aina ya watu hawa ambao ni wana wivu na washindani, hawa ni watu ambao hawatamani kabisa wakuone ukiwa na furaha. Ni watu ambao wanapenda mara zote wakuone ukiwa unalia. Hawa ni watu ambao wako tayari kukuwekea vizuizi vyovyote ili kuhakikisha ufanikiwe. Hawa ni watu ambao wanafurahi wakikuona wewe unalia, wenyewe kwao ndo furaha. Kwa hiyo aina hii ya watu wa namna hii, watu ambao wana wivu pamoja na ushindani, Mungu huwaondoa kabisa kwenye maisha yako. Watu ambao wanapenda sana wakuone wakisikia unalia, watu ambao wanapenda wakuone wakisikia unalalamika umekwama. Aina ya watu hawa, aina ya watu wa namna hii Mungu huwaondoa kabisa kwenye maisha yako anapotaka kubariki. Lakini aina ya sita ni wauaji wa ndoto au waua ndoto. Hawa ni watu ambao wanadhihaki maono uliopewa na Mungu. Hawa ni watu ambao huzungumza maneno ya kukatisha tamaa katika kufuata yale Mungu aliyekuambia. Watu wa namna hii Mungu huwaondoa ili kulinda imani na ujasiri wako. Watu ambao tunasema ni waua ndoto, tunaoita the destiny killers, watu ambao ni waua ndoto. Yaani wako tayari kukuambia maneno mabaya ambayo yatakukatia tamaa, wako tayari kukuambia maneno mabaya ambayo yatakufanya ujisikie vibaya. Aina ya namna hii Mungu huwaondoa kabisa kwenye maisha yako. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 37 na mstari wa 3 na kuendelea, imeandikwa, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawaambia ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikininamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Unaanza kuona Yusufu anachukiwa na ndugu zake mpaka itafikia hatua wanataka kumuua. Kwa hiyo Kuna kwenye maisha wapo watu ambao ni waua ndoto. Hawa ni watu ambao watakuwa wanakuambia maneno mabaya ambayo yatakufanya ujisikie vibaya. Haya ni watu ambao watakuwa wanaua nguvu ile ya kutimiza wito ambao Mungu ameweka ndani mwako. Kwa hiyo kabla Mungu hajakubariki, atahakikisha anaondoa watu wa namna hii waua ndoto. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utaendelea kujifunza na kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho, nikutakie wakati mwema.